News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Ni Bongo Trend TV, chaka pekee ambapo unapata interview ambazo zina ubabe ndani yake. Usisahau kubonyeza alama kusubscribe, lakini pia alama ya kengele. Instagram tunatumia kama bongo_trend_ alafu TV. Niko na Kwisa Mzimkavu, mtu ambaye mwenye umbe wake hapa mjini. So mambo ambayo tunayo hapa mjini yanatusibu kitu gani? Kwisa na majibu yake. Bwana Kwisa, nakuaje kwanza bro?
Shwari mdogo wangu, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Fresh.
Unapoangalia mji wa Dar es Salaam umepoa ama bado unaamsha hamsha?
Una jobo.
Una jobo.
Yaani kimbunga ambacho juzi kati nimeona kwenye mtandao, kimbunga kimetujibu, kimetuambia kidogo kina issue zake kinasimamia, au kimeshindwa kupita, lakini otherwise da iko poa.
Daiko poa, mambo mengine lakini vipi harakati zako zinasonga fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, harakati zangu zinasonga. Juzi kati hapa nilikuwa na hali ya kiafya kidogo ilikuwa inanisumbua. Hapa nilikuwa nimefanya operation ndogo ya mdomo. Yeah, lakini sasa hivi niko fresh. So I'm healing. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo nakumbuka walituahidi wa Tanzania ni kwamba ICU itakaporudi itakuwa international zaidi. So far international hii bado hatujaona international ambayo mlikuwa mmetuahidi. Vipi international kuja kuwaje tena?
International hujaona vipi? International ndo tushaiona. DStv MultiChoice ni international. Yaani sasa hivi maproducer wengi, mastar wengi wa Bongo 99% wanapambana kufanya kazi na DStv. Why? Kwa sababu DStv wanakuza alafu wanalipa vizuri. Kwenye kukuza mimi nimesoma nachokifanyia, nachofanya kazi nimekisomea, nimesoma masuala ya production, masuala ya content production na nini, lakini kufanya kazi na DStv nimejifunza zaidi. Being on time, unajua zile ku deliver kitu on time na teamwork na nini. Kwa hiyo international kwenye ICU ni pale tulipotoka na hapa tulipo. Tulipo sasa hivi ni afadhali kuliko jana. Umeelewa? So kufanya kazi na DStv ni hafueni kubwa sana kwetu, kwa sababu ni mikataba ya kuaminika, mikataba ya kudumu, wadhifa wa kudumu, platform kubwa sana Afrika nzima, sio kitu kidogo.
So nice, so nice, so nice. Kwa mzee wangu kibunda na kitita cha maana kimejazwa.
Alhamdulillah, Mungu anajalia. Sio kivile sasa, sio kama vile unavyosema wewe, lakini kina afadhali kwa sababu unavokaa unazungumza maisha ya watu, unafuatilia watu na maisha yao, it's risky. Ni riski kubwa sana. Yaani hata sio uongo, asidanganyike mtu, ni riski. Tunaweza tukaonekana tunakimbia kwenye majumba ya watu, tunafanya hivi, tunajibishana na watu, lakini ni risk. Unatengeneza chuki, unafanya vitu vingi sana kwenye ile kazi, lakini kama unalipwa si haba kuliko kufanya bure.
Hii inakuletea tata gani na baadhi ya wasanii ama baadhi ya watu ambao wameenda kuwahoji, kuwachunguza?
Kuna baadhi ya wasanii unakuta kwamba hawaelewi. Wao wanahisi labda una beef naye au umetumwa au sijui namna gani. Haiko hivyo. Mimi hata ukiangalia kwenye Instagram yangu, naweza nikampost msanii fulani, nikamcrush kidogo, post inayofuata nikampost tena vizuri hivyo. So changamoto ipo kwenye kudhaniwa kwamba tunatumwa. Hizi kazi sio za kutumwa. Ingekuwa ni kazi za kutumwa zisingedumu. Watu tu waelewe kwamba sasa hivi akiwa ni mtu fulani amefanya jambo fulani baya au kubwa balaa, tunalifuatilia mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu watazamaji wanataka hivyo. Hakuna masuala ya kutumwa. Kwa changamoto ni kuna baadhi ya mastaa wanahisi kama tunatengeneza uadui na wao, lakini haiko hivyo. Tunapendana sote, tunategemeana.
Wewe na Konde sasa hivi mko fresh?
No, ukisema tuko fresh, sijui ni yekeje. Mimi hajawahi kuwa mshikaji wangu, ila tu mimi ni supporter wa mziki mzuri. Namsupport Rayvanny, namsupport Alikiba, namsupport Diamond, namsupport Harmonize, Mbosso, Marioo, Mawasama, Nandy kwa wanawake unajua zile list ni ndefu, Lulu Diva, Shilole na kadhalika. Kwa hiyo Harmonize ile kupokea ile siku alipopokea simu kama vile ambavyo watu walivyosikia ni mhaho, kama anavyosema nani yule anaitwa Balevo, mhaho. Yani alikuwa na stress.
Ana paniki zake kwa sababu ile tulimkuta katika situation ambayo yeye alikuwa ameshaachana na mwanamke wake, mpenzi wake kwa kipindi kile Kajala. Kwa sasa sisi ndio hapo hapo tunataka habari. Sio tena mambo ya umbea ICU wakati mgonjwa wa moto, basi hapo hapo na wewe unataka kumpiga upasuaji. Lazima kidogo aruke kwenye chumba cha upasuaji. Kwa hiyo sasa ndio yakatokea aliyotokea. Ila baada ya vile mimi nikachukulia kawaida kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama kipindi kile Shilawadu, mimi Harmonize nilikuwa namsupport mara 100. Kwa sababu nilikuwa nikikaa na Sudi, Sudi anaweza akamsupport akawa anaongelea kuhusu Alikiba sijui nini hivyo. Anasupport wakina Alikiba, mimi namsupport Harmonize vibaya mno. Mpaka wakanipaga mwaliko wakwenda kwenye event yao ya nini, sio walikuwa wanamzindua sijui nani, sio walikuwa wanazindua kitu gani, ushamba party something. Mimi sio mtokaji. Mara nyingi mimi sehemu zangu za kuchill ni nyumbani, ofisini. Kwa hiyo sio mtokaji. Kwa hiyo sasa waliponipaga mwaliko ni bahati mbaya sikuenda, lakini nilikuwa na nia ya kwenda. So ule mwaliko ulinipa ishara ya kwamba wanajua nachokifanya. Kwa hiyo yeye sasa kupokea simu yangu na kusema eti oh, Kwisa ni nani? Hey, we ni nani? Mimi na tuna mazoea gani ya kupigana simu sijui nini? Mtu ambaye nishakufanyia interview zaidi ya mara tatu mara nne. Sio sawa. Ila yakatokea yaliyotokea, mimi baada ya hapo nikaona tu bullshit. Ni mtu tu ambaye labda pengine ana stress yake, lakini mimi mwenyewe nipo kazini kama vipi vipi.
Aje Kwisa na muziki kwa Harmonize na uzungumzaji kwa ujumla?
Yaani kwanza mimi nitakwambia kitu kimoja. Harmonize kuvunja hii rekodi, he deserves it big time. Anaideserve vibaya mno. Harmonize ametumia chanzo cha kile tunachomzungumzia yeye kuhusiana na masuala sijui ya video, mara sijui kamtaka mama na mtoto sijui nini, kutoa kazi big time. Na kama tunakumbuka vizuri kipindi cha nyuma, Diamond ndo misingi iliyomjenga mpaka leo hii tunamjua Diamond ni nani na anafuatiliwa mpaka leo hii tunajua kwamba ameshatengeneza legacy yake. Harmonize ametisha sana sana, ngoma kali, beat kali. I don't know producer ni nani, producer katisha sana, lakini vyote kwa vyote nadhani mtu aliyechangia kwa kiasi kikubwa kiukweli kufanya hii ngoma iwe kubwa ni Rayvanny. Kivipi? Rayvanny alivyoamua kumwataka Harmonize na kumjibu vile alivyomjibu ndo alipofeli. Alifeli tena alifeli sana. I don't know kama Rayvanny anamanejiwa na managers wa Diamond sijui, lakini managers wake naweza nikasema kidogo wana upungufu. Wana upungufu na uelewa wa kazi wanayoifanya. Uwezi ukaona situation kama ile ya Rayvanny na Harmonize. Tayari watu tulikuwa tumeshamfavor Rayvanny. Harmonize alivyopost Rayvanny kipindi kile na kusema sijui nini, sijui jamani serikali iangalie sijui nini, sijui nini, umefanya hivi, umefanya hivi. Watu tukaona huyu vipi? Lakini sasa Rayvanny kwenda kumjibu Harmonize akampa power. Na ndio maana mpaka leo hii ukiambiwa kwamba aliyevujisha video ni nani, utapoint tu kidole fulani, kwa sababu huyo fulani ndo alituvujishia sisi ma message, na huyo fulani baada ya kuvujisha message ndo amezidi kutufanya sisi tumfuatilie Harmonize, ndo amezidi tufanye sisi tusikilize ngoma yake mpya na Awilo, na ndo amezidi kufanya viewership ije juu. Umeelewa? Kama ilikuwa ni kuna sehemu WCB walikuwa wanamsubiri Harmonize ashuke, ilitakiwa iwe ile sehemu ambayo Harmonize kajishobokesha kumzungumzia Rayvanny vile alivyoposti, wangemwacha vile vile, alafu huku video au message au nini zingesambaa tu mtaani, yani zingesambaa, yani tungezikuta tu, Rayvanny asingezungumza lolote. So that was a bad move. Kwa hiyo ile move walioifanya, which ilikuwa ni move ya kijinga sana, ndio imemfanya leo hii Harmonize tumerudi kumuonea huruma, na ametuambia video sio za kwake, tumeamini. At least watu wengi wameamini. Mimi sijui kama nipo katika kundi la watu walioamini, lakini watu wameamini, umeelewa? Ngoma ndo kama hivi imetoka, katoa kazi umo umo. Kuna video moja ya sijui watoto wa Mtwara mnasumbua sana sijui nini na nini mnafujo. Tumeona na yeye pia kajirekodi hivyo hivyo, kawasalimu watoto wa Mtwara. Anasema watoto wa Mtwara mnafujo sijui nini. Ina maana Harmonize anacheza na akili ya WCB. Lazima ngoma iwe kubwa.
Lakini video ya ngoma umeiona ni kali au kwa kuwa unaionaje onaje?
Kali. Kali, amejitahidi kupambana na msanii kama Diamond sio kitu kidogo. Na nikisema Diamond namtolea mfano moja kwa moja Harmonize kwa sababu alikuwa ni msanii wa Diamond. Ngoma ni kali. Harmonize anamtisha Diamond. Anamtisha Diamond na nakuhakikishia anamtisha Diamond.
Rudia tena kauli yako Kwisa.
Harmonize kwa kazi anayoifanya anamtisha Diamond kwa asilimia kubwa sana, big time.
Najua watoto wa Nyange watatukana, lakini Harmonize anamtisha Diamond. Lazima Diamond ashtuke. Kwa hiyo sishangae hata Diamond kusafiri kwenda South Africa kwa Zari. Inawezekana mhaho.
Hivi pia kuna story ambazo tunaziona zinazagazagaa. Hivi ni kweli wamerudiana hawa wawili? Zari na Diamond.
Si Zari alishasema ni co-parenting. Kwa hiyo nahisi ni co-parenting. Hata kama no, mimi nadhani wanatumiana, hawajarudiana.
Vipashwi.
Unajua watu kama sisi ambao tumeshaishi katika mazingira haya ya kufuatilia ma celebrities, mazingira ya tabloids, gossip, umbea wa hapa na pale, ubuyu na vitu kama hivyo. Zari na Diamond wapo katika mhaho. Zari hafuatiliwi, huyo bwana wake huyo ambaye anampost kila siku. Hakuna kitu. Hatuna muda. Tena hatuna muda. Zari sio wa kwenda kucomment na kusema kwamba eti oh, Wema amempoteza mbwa wake kwa sababu anatafuta kiki. Muda huo unajua kwamba yeye mwenyewe kiki yake imegoma. Diamond sio mtu wa kwenda kufanya interview leo hii, mtu ambaye tumesha appreciate kwamba hajazungumza lolote kuhusiana na Rayvanny na Harmonize, lakini ameenda, nimeona amefanya interview Wasafi, anasema kwamba eti oh, wale ni vijana wangu. Vijana wako kivipi? Yule alikuwa ni kijana wako, kashakulipa pesa ya kuwa kijana wako. Huwezi leo ukasema ni kijana wako. Ni kijana wako because we believe kwamba umemkuza, lakini alishalipa zile fadhila 600 million shillings. Sio hela ndogo bro. Ni hela ambayo hata mimi mwenyewe leo ukinipa hata umbea wenyewe sifanyi tena. Sio, umeelewa? Lakini yule kijana Harmonize kalipa. Leo hii ukisema eti yule kijana wangu, unajua wale wote vijana wangu, wewe kijana wako ni Rayvanny. Wamepelekana polisi sijui nini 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 vitu kama hivyo. Harmonize anawasumbua. Anawasumbua sana na anawasumbua to an extent. Ndo kama hivyo tunaona Diamond anafunga safari kipindi cha Ramadhani, mfungo, mwanamke hujaoana naye sawa, mmezaa, lakini si inatakiwa muwe mmeoana au? Mimi sielewi. Inatakiwa mmeoana. Nimeona kuna gazeti moja limeandika, tena gazeti la Global limeandika kwamba Diamond na Zari wasaidiana kuvunja nini sijui, kuvunja fungo, kitu kama hicho. Yeah, so maybe ameenda South Africa kwa ajili ya kutafuta kuzungumziwa. Na ndo kama hivi tunamzungumzia, hakuna namna.
Unafanya kazi na Juma Lokole, as you know Juma Lokole pia ni mdaku sana, na ukizingatia uko close, yuko Wasafi. Changamoto ziko wapi? Lakini Juma Lokole pia ameonekana ni mtu ambaye anakubishia sana kwenye interview zenu. Yaani unaweza kusema neno akatia utata. Ni watu wawili mnaishijishiji kwanza.
Utata wa Juma mimi naupenda sana. Mimi na Juma watu wengi kitu ambacho hawakijui, mimi na Juma tumeanza kufahamiana kwenye kazi, alafu tumeanza kupendana na kukubaliana kwenye kazi. Ananikubali, ananiheshimu kwenye kazi na mimi namheshimu na mkubali kwenye kazi. Na tumeanza kujuana makali ya kila mtu mwenzake kwenye kazi. Tangia tuanze kufanya kazi pamoja. Umeona? So Juma ni mwanafamilia wa Wasafi, mimi ni mwanafamilia wa Clouds, lakini haiingiliani popote kwenye kazi yetu. Yaani kwenye ukweli tutasimamia ukweli. Fulani kazingua kweli, fulani kazingua. Fulani iko sahihi, fulani iko sahihi. Hivyo. Kwenye kubishana ni kwa sababu kipindi kinaturuhusu tuwe hivyo. Unajua mbea lazima uwe mbishi pia. Huwezi kuchotwa chotwa tu. Yeah. Ni kwamba ubishi wake unaongeza chachu, na sio yeye tu, mimi mwenyewe ndo mbishi. Yaani bora Juma. Unajua Juma ni mpole. Watu
Juma Lokole mpole.
Juma ni mpole. Yaani mimi katika watu ambao nimefanya nao kazi, Juma ni mimi, unajua Juma nimemunblock hata mwaka mmoja hatuna. Yeah, alikuwa ameniblock na mimi nimemblock kwa sababu kipindi hicho ndo kuna hivyo, yeye yupo upande huu, mimi nipo upande huu, nikipost anakuja anani attack na mimi hivyo hivyo. Tukaja tukablokiana, lakini kwenye kufanya kazi tulipokutana nimekuja kugundua kwamba ni mtu wa kitofauti, ni mpole big time. Ule ni ujanja tu wa mitandaoni, anawatetemesha nyie ila ni mpole sana, down to earth sana. Na masuala ya ubishi na nini ni kwa sababu na yeye mwenyewe pia waga hakubaliki kushindwa, na mimi kashakutana na mimi mwenyewe mbishi, kwa hivyo yeah.
Big time inakuwa. Noma sana.
Yeah, yani vibaya mno.
So far mshikaji wako Juma Lokole, kuna clip ambazo zinasambaa, lakini pia tunaona alikuwa mke wake akisema kwamba Juma ametudanganya bwana, kwanza anadaiwa mahali ya kumalizia mahali, lakini pia tarehe ya birthday yake sio ile. Hizi shutuma ukiwa kama mshikaji wako wa karibu unafanya naye kazi, unafikiri yule mwanamke wake alikuwa mwanamke wake wa zamani, mkewe kabisa, sahihi ama anatafuta attention kwa Tanzania?
Anatafuta attention kwa sababu Juma alivyoposti ile birthday yake, alivyopost picha na kusema kwamba yeye mwenyewe alishawahi kuwa mume wa mtu, basi asingepostigi kwenye birthday yake, yule mwanamke huenda tusingemsikia. Labda aliona baada ya kupostiwa vile akaona hapa kuna upenyo. Kwa hiyo mwanamke anatafuta attention, na mimi nimesikilizishwa simu kabisa akizungumza na chanzo cha kuaminika. Ana biashara yake ambayo anataka iende na nini na nini, aiuze na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day siwezi kuzungumzia vitu vingi sana kuhusiana na huyo mwanamke wala kuhusiana na Juma, namna ambavyo amepokea hizo taarifa, kwa sababu bahati mbaya au bahati nzuri sijaongea na Juma ever since hiyo situation imetokea. Mimi na Juma tunakutana mara mbili kwa wiki kwa sababu ya kazi, so hatukutani mara kwa mara, tunawasiliana kwenye simu. So sijui, huenda watalimaliza wenyewe kifamilia. Nadhani watalimaliza wao wenyewe, so I don't know kama ni attention. Mimi nadhani ni attention tu. Mimi nadhani ni attention. Kama Juma atanimind sawa, lakini mimi naona huyo mwanamke atafuta attention, kwa sababu mpaka sasa hivi Juma mwenyewe hajazungumza lolote. Yeah.
Okay, so far bana kuna big same story ambayo tunao sasa hivi kwamba dada yetu Wolper bana, lakini uliongea kauli ni wewe na kunukuu kwamba Wolper na mtoto. Ni kweli?
Wolper kadhaa. Nikuonyeshe message.
Nionyeshe message zake.
Ha? Wolper kajifungua wewe, mtoto wa kiume. Ila ndo jina hatujajua. Wolper kadhaa kajifungua, alijifungua pale nini Aga Khan Hospital.
Mtoto wa Rich Mitindo.
Rich Mitindo mwenyewe nimeshangaa leo ndo kaja kucomment kwenye moja kati ya post zangu. Nimempost baba yangu birthday yake leo. Rich naona kaja kupost, kaja kucomment. Lakini Wolper kajifungua. Na alikuwa hataki watu wajue walimwengu kwa sababu mlikuwa mnafanya vitu vingi.
Tulikuwa tunafanya vitu vingi, vitu vingi vipi hivyo?
Yani vitu vingi tu vya kibinadamu, wewe unaelewa, lazima uwe mtu mzima na yeye.
Kibinadamu. Binadamu wabaya sana.
Binadamu wabaya. Kwa ndio maana tulikuwa pia hatuzungumzii sana jambo lake kwa sababu pia tunaweza tukawa wambea, lakini pia tunaheshimu vile vile kulipata tumbo sijui nini. Sisi ICU picha tunazo za tumbo, video tunazo, lakini tuliheshimu kuto kuzitoa kwa sababu ya Wolper. Sisi hapa message zake.
So, nataka nisome hata mbili tatu hapa.
We koma. Kwa kwenye Bongo Movie pale anza kuhesabu mwenyewe wamebaki wangapi wajifungue.
Waliobaki wajifungue kwenye Bongo Movie.
Wachache.
Chache sana. Mpaka tufanye kwa hesabu 1 2 3.
Kabisa.
Bana dada yetu Amber Lulu pia tumeona kampost shemeji anaitwa Amba Boshen ya. So far ni baba mtoto kweli wa Amber Lulu.
Joe Boshen sisi ICU tunamuita Rough Rider. Yaani jamii ya kina DMX. Mtu fulani mwenye sura ngumu sana. Na inawezekana akaa na roho ngumu sana. Tuliendaga juzi bwana, tumeenda juzi kwao pale titi, sema na sisi nao tumefeli. Tumeenda sisi saa 5, sisi saa 6 ile. Bwana we, mkuku mkuku tunasikia huko ndani machupa, tunaona kama vile watu wanataka kutoka nje kutupiga chupa. So na tulijihakikishia kwamba wanaishi pamoja na Amber Lulu huyo Boshen na Amber Lulu na nini. Lakini baadaye of course kesho yake tukaongea naye na nini, of course mtoto yuko poa. Tuna matarajio ya kukaa nao chini na kuzungumza nao. Yeah, tunachofahamu tu kwamba Boshen ni upcoming artist. I think he's a rapper, sababu he looks like a rapper. Hivyo yeah.
So far so nice, so nice.
Yeah.
Kwa mimba kabisa ni abortion, mtoto ni abortion kabisa. So kama zani ubongo alikuwa anazania back in the days.
Vile walivyokuwa wanadhania wewe kama unataka ngumi kule maeneo ya Kijitonyama utajua wewe mwenyewe.
Kama ataka ngumi eneo Kijitonyama
Utajua mwenyewe.
tutajijua wenyewe. Yaani mimi na wewe tutajijua.
Wewe sasa utajijua wewe mwenyewe, sio tutajijua wenyewe. Hivyo.
Okay, so far dada yetu Shishi Lole, mtoto wa Igunga, Shishi Trump bwana. Imekuwa kimya mzee.
Shishi dada yangu, nimefurahi sana. Nimefurahi maana juzi tulikuwa tunazungumza na Uchebe. Uchebe sasa hivi kachachuka. Uchebe unajua wale wanaita hot boys, yani kijana wa moto. Yani kinjunga kama kinjunga. Yani unaona hii pensi yangu mimi ya Uchebe inakaa hapa hivi. Ndio Uchebe vipensi vyake.
Usio tumeondoka.
Yani ushehe wote umeondoka. Yani kwanza Uchebe naye itabidi amrudie Mwenyezi Mungu vibaya mno, kwa sababu alikuwa anatuaminisha kwamba oh ni mtu fulani wa udini na nini. Uchebe kachachuka vibaya mno. Na Uchebe sasa hivi ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kudhania hata ni modo. Yeah.
So nilivyoona tu Shishi kafunga ndoa na Romi, and of course tulikuwa tunategemea hilo kwa sababu wameshavishana pete na nini, na maana tayari kinachofuata ni ndoa. Nimemwaza sana Uchebe akilini mwake au katika mazingira aliyopo anafikiria nini. Maybe alikuwa anadhani kwamba kuna chance ya kurudiana na Shilole, lakini watu washafunga ndoa. Kama wameshafunga ndoa, ina maana wameshamaanisha kile ambacho tulikuwa tunakidhania wanakimaanisha. Yeah, so I wish her all the best. Nimemtumia message Shishi na nilimpost kwenye Instagram yangu na kumtakia kila laheri. At the end of the day, as long as yuko happy, anafurahia, na huyo naye Romi pia na yeye pia itabidi pia aangalie kabisa, ajue kwamba macho yetu sisi wa Mbeya yako kwake, tusije kaja kusikia kwamba oh, Shishi sijui ana mkwaruzo sijui kwenye sura sijui kwenye kitu gani, hatutaelewa because we know Tanzania nzima inajua alipita kwenye situation hiyo, alipitia miongoni mwa watu kama ulikuwa hujui, miongoni mwa watu ambao wamepata comments nyingi kwenye post zao, whether ni post nzuri au mbaya, Shishi ndo amevuta mtu ana comments zaidi ya 50,000 Tanzania. I don't know kama imetokea, maybe sijaiona au sijasikia, lakini as far as I know, kwa sababu nawafuatilia watu wengi, watu karibia wote ambao ni powerful, ambao ni influential nchini, Shishi ndo amevunja rekodi mpaka leo hii hatujawahi kupata yani muhaho wa comment kwenye post kama ile post ya Shishi kupost ile kipigo cha Uchebe. Kwa hiyo that should mean something kwa Romi. Yani ule mhaho wa watu kwenye ile post lazima impe Romi taswira ya kwamba huyu mwanamke bwana kashapitia vitu fulani, kwa hiyo hatutegemei ufanye vitu fulani au tusikie habari fulani. Kwa hiyo I wish her all the best. Alipendeza sana, nimeona alivishwa na Nandy. Sikuwahi kudhania, maana nilikuwa nahisi Shishi na Nandy kidogo kama hivi, lakini naona Nandy ndo kamvalisha Shishi, kwa hiyo mambo mazuri.
Nenga, tatizo hilo.
Hakuna tatizo. Tatizo gani?
Tatizo nasikia wameachana bwana Billnass pamoja na dada yetu Faustina Nandy.
Na Nandy? Hamna, hawajaachana. Nandy anampenda Nenga wewe vibaya mno.
Nandy huyo huyo.
Hawajaachana. Wale wamepewa tu likizo, wamepeana likizo. Wamepeana likizo au wamepewa likizo.
Wewe unafikiri Nenga kamshika wapi Binandi Faustina mpaka hataki kuchomoka kwenye penzi zito la Billnass?
Sasa si itakuwa ni Nandy ndo ajibu swali lako.
Wewe unavyoona kwa udakudaku wako wote.
Oh, nahisi itakuwa kamshika wapi?
Mimi sijui, ni maana nimekuuliza.
Sasa inawezekana kuna nchonyo hapo.
So wale bwana hawajaachana, wanatuektia tu wabongo.
Wale wanatuektia hawajaachana. Sio rahisi, hawajaachana. Yaani hawajaachana. Wanatuektia.
Labda ni attention Billnass mzigo wake usogee.
Attention of course. Attention. Though couple yao ni nzuri. Unajua couple za hivyo za madrama na nini ndio kitu ambacho kinajenga relationship yoyote. Ukikua utajua.
Kikuwa nitajua ndoa ipo.
Ya Nandy na Billnass ipo, lakini kwa sasa hivi bado. Kwa Nandy akiolewa sasa hivi ndo binafsi. Nizungumze kwa binafsi. Mimi mwenyewe kwa maoni yangu, unapenda mwenyewe. Eti anahakikisha kama cameraman anarekodi. Nandy is very sexy. Kimziki sisi wasikilizaji na watazamaji tunapendaga kuassume kwamba huyu mtu yuko single, yuko sexy, ready to mingle. Yani ndio vitu ambavyo vinatupa matamanio ya kuendelea kuangalia video yako au kukutamani whenever we see you on stage. Nandy akiolewa sasa hivi itakuwa ni wrong move. Big time. Wrong move kitasnia, kwa sababu fikiria kwa nini Diamond hajaoa. Sio kwamba anashindwa, he has the money ya kuoa. Unajua ana almost option ya wanawake. I think tunaamini kwamba ana option ya wanawake. Huko kuna Zari, Hamisa, Tanasha, sijui Wema, sijui nani. Tunaona kama vile wote wapo tayari hivi kupokea nini pete ya kuolewa or something. So Nandy na Billnass, Nandy atastand kupoteza zaidi akiolewa na Billnass. Nandy ndo atapoteza zaidi. Nandy hataki kuolewa sasa hivi kwa sababu bado yupo katika harakati ya kujitafuta, bado hatujapata international awards, na international awards haziji ukiwa ndani ya ndoa.
Ndo kwanza unatuambia wewe ujue.
Ndoa ina masharti yake, ina matakwa yake ambayo ni ya kindoa.
Ambayo hakuna mtu, hakuna media, hakuna ICU, hakuna nothing inaweza kaingilia ndoa. You understand? Nandy aendelee kuwa fiance. Tutaelewa, tutaheshimu kama ni fiance. Lakini tutaendelea kumtamani kwenye stage, tutaendelea kutamani picha zake, eh? Anapost kwenye Instagram picha kidogo, shape inaonekana kila siku inatuna, tutaendelea kutamani hivyo. The minute tunajua kwamba ni mke wa mtu, matamanio ya kwanza yanaisha automatically. Alafu yeye mwenyewe kwenye ndoa inaanza kumbana. So sidhani at least yani bado miaka mitatu minne mbeleni, kwa sababu I mean, ana njia ndefu bado. She has a long way to go.
Stories siku nyingi, tuishie hapa #BigTime, au sio? Kwisa mzee mkavu bwana akasema kwamba Nandy ni mzuri, lakini pia kama ataingia katika ndoa mapema sana tutakosa tuzo za international. Lakini pia bana, big time kabisa ni kwamba Harmonize ametoa ngoma kwa sababu ya upepo ambao amepewa na WCB, na maanisha Rayvanny. Minute Brown Kasamal Casanova Kasamara underscore, that is my name. So hibo kila siku tukienda na Bongo Trend TV and this is how we do big time. Nimechukua hashtag ya brother yangu Kwisa up. Understand the chip behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa Patrick Kaloli, that is my name.
Ngoma ya Diamond na Harmonize ipi kali? Nakuuliza wewe sasa. Ya Diamond ya wapi?
Wakali.
Wewe Harmonize kali.
Wakali.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.